Juu ya maisha yangu, ukaonekane juu ya mipango yangu, ukaonekane juu ya taratibu zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, mwambie Yesu, usiniache siku ya leo, fanya jambo jipya. Nakaribisha uwepo wako, nakaribisha neema yako, nakaribisha baraka zako, nakaribisha nguvu zako ndani yangu. Endelea kuomba sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakukaribisha kwenye ibada yangu leo, na kuachilia neema yako leo, ukaseme na maisha yangu leo, ukabariki maisha yangu leo, ukasimamie maisha yangu leo, ukaongoze maisha yangu leo, ukaniinue kwenye maisha yangu leo, ukazuie mabaya kwenye maisha yangu leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba sasa, inua mikono yako juu kabisa, ita Yesu wa msalaba, ita Yesu aliye Mungu mkuu, ita Yesu, mwambie shuka leo Yesu hapa, ukaseme na maisha yangu, ukaseme na kazi zangu. Nakaribisha Roho wako leo akatawale maisha yangu. Tawala leo nikuone, tawala leo nikuone, nikuone kwa vitendo, nikuone kwa vitendo kwenye maisha yangu, kwenye kiroho changu, kwenye uwezo wako. Onekana leo, onekana Mtakatifu, onekana Jehova. Wewe ni chanzo cha baraka, wewe ni chanzo cha amani, wewe ni chanzo cha matokeo, wewe ni chanzo cha Bwana. Sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Rudia tena kwa sauti yenye nguvu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nguvu za giza hawana nafasi juu ya nyumba yangu kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ufalme wa matatizo hauna nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpe tena Yesu mikono yako nguvu. Mrudishie tena Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Bado mpe tena Yesu makofi ya furaha kabisa. Emsema ufalme wa Mungu ushuke leo hapa duniani kama mbinguni. Emsema ufalme wako uje leo hapa duniani kama mbinguni. Emsema ufalme wa Mungu ushuke leo hapa duniani kama mbinguni, kwa jina lako Yesu uliye hai. Sema niko huru leo. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Upitapo katika moto, nipo pamoja na wewe. Anamaanisha unapopita katika magumu, unapopita katika vita, unapopita kwenye mapigano makali, unapopita katika kudharaulika, unapopita katika kutengwa, unapopita katika kuonekana ni mtu bure, anasema yupo pamoja na wewe, yupo pamoja na wewe. Upitapo katika moto, nipo pamoja na wewe. Vita yoyote unayopitia, magumu yoyote unayopitia, kudharaulika unakopitia, usiangalie wanaokudharau, utadharaulika. Angalia aliyekuwa na wewe katika hiyo hali, utaendelea. Hali ngumu ambayo iko kwenye maisha yako leo hii, sio kwamba utaendelea nayo, itapita. Huo ni wakati tu, utapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Magumu ambayo unayaona kila siku kwenye maisha yako, sio kwamba yatatokea kila siku, yatapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake matatizo ulionayo leo hii si kwamba utadumu nayo kila itwapo leo, yatapita na utakuwa huru. Na sisi sote Biblia inasema tutapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema mpitapo katika moto. Leo hii upo katika moto wako na unajua ni moto gani ambao uko nao. Leo hii uko katika wakati wako mgumu, ndio moto ambao uko nao. Utapita, hautakaa hapo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu sema kuanzia leo mimi nitapita, matatizo yatapita kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema mateso niliyokuwa nayo yatapita leo. Hebu sema vita nilizokuwa nazo zitapita leo. Sema hali ngumu niliyokuwa nayo itapita leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema kila mateso leo hayatakaa ndani ya maisha yangu, yatapita kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ugumu wote ambao niko nao utapita kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Anasema katika huo moto huo unaopitia yuko pamoja na wewe. Sasa nisikilize, usiangalie sana huo moto ambao uko nao, usiangalie sana hayo magumu ambayo uko nao. Amen. Kinachotakiwa, angalia aliye na wewe katika huo moto. Angalia aliye na wewe katika Katika hizo nyakati unazopitia ambapo ndio moto wenyewe, ukipoteza jicho lako kwa aliye na wewe katika moto, hapo ndipo unaanza kuungua. Ukishaona unalitoa jicho lako kwa yule ambaye yuko na wewe katika huo moto, hapo ndio unaanza kupoteza mwelekeo, ndio unaanza kupoteza njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe amesema wazi kabisa, upitapo katika huo moto nipo pamoja na wewe. Ninaomba tusome kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka ule wa 22, na Yesu aende kutubariki. Tusome. Usimpoteze aliye na wewe katika huo moto. Usimwache aliye na wewe katika huo moto. Usikae mbali na aliye na wewe katika huo moto. Sema amina, ubarikiwe. Pe Yesu tena mikono yako ya makofi kabisa. Na Yesu aweze kukusaidia. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wako 21 na 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu.
Nisikilize. Maandiko yanasema walivyomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu. Usimwache Mungu wakati wa mateso yako. Usimwache Mungu wakati wa kupita kwako. Usimwache Mungu wakati amekutendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kristo.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya kwanza na mstari wako 21 na 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu walipomjua Mungu,
Ndio. Maandiko yanasema kwa sababu walipomjua Mungu, kwa sababu walipomjua Mungu. Sema kwa sababu walipomjua Mungu. Endelea pale.
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
Sema hawakumtukuza kama ndiye Mungu
wala kumshukuru,
wala kumshukuru. Sema wala kumshukuru.
bali walipotea katika uzushi wao,
Bali walipotea katika uzushi wao,
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
na mioyo yao ambayo ina ujinga ikatiwa nini? Giza.
Mstari wa 22 na wa mwisho, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Ndio. Ndio.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuelekeza tunapopita katika moto, yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kabisa vita yoyote ambayo unapitia, hauko peke yako, uko na Mungu. Usisahau ambaye ameruhusu uwepo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile vita itakapokuja ukamsahau Mungu, lazima uungue. Walijinenea, walijionea wenye hekima. Bwana Yesu atusaidie sana. Walipumzika. Unaelewa, kupoteza kumshukuru Mungu, ujinga unaingia, hekima inaondoka. Haleluya. Unafanya maamuzi, kila maamuzi unayofanya unayajutia. Haleluya. Kwa sababu hekima imeondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, vita ninayopitia kuanzia leo sipo peke yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina sana. Sema matatizo ninayopitia hivi leo sipo peke yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Huoni unayepita naye katika huo moto, huoni aliyesimama na wewe katika huo moto. Shida haziishi. Shukrani ni njia ya kukata mzunguko wa matatizo. Haleluya. Nisikilize, jaribu kuangalia nyuma. Inawezekana Hauna mtoto, lakini licha ya kwamba hauna mtoto, lakini hauna tatizo lolote la kiafya, ni hiyo tu ya kutokuwa na mtoto. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanalalamika sana, hawana chochote katika maisha yao, lakini hawamshukuru Mungu kwa ajili ya afya ambazo wako nazo. Unapopoteza shukrani mbele za Mungu, unafungua bomba la matatizo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Emsema, ninapopita kwenye moto sipo peke yangu, nipo na Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, ewe vita ya shetani, niko na Yesu kuanzia sasa. Amen. Usilalamike, mshukuru Mungu na afya vizuri, mshukuru Mungu na lala vizuri, mshukuru Mungu na amka vizuri. Anaona vita ya uzazi wako. Sema amina, ubarikiwe sana. Anaona vita ya tumbo lako la uzazi, anaona vita ya mikono yako, anaona vita ya afya yako. Sema amina, ubarikiwe. Na siku zote waliochelewaga kuzaa huwa wanazaa watoto ambao sio wa kawaida. Endelea kumshukuru Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Hauna kazi leo hii, hauna ajira leo hii, mshukuru Mungu ya kwamba uwezo wa ajira upo. Ikishindikana kupata ajira, ikishindikana kupata kazi, jikubali wewe mwenyewe, anzisha cha kwako na Yesu atakubariki. Sema amina, ubarikiwe. Tengeneza kazi wewe na Yesu atakutengenezea njia. Tengeneza njia ya kazi na wewe utakutana na kazi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize mtu ambaye unapita katika dunia. Dunia sio makao yako, sisi ni wapitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 8 mstari wa 34 na 35.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wake wa 34 hadi 35 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anaheri mtu yule anisikilizaye,
Anaheri yule mtu anayenisikiliza,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akisubiri siku zote katika mlango wangu,
akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
akingoja kwenye vizingiti vya milango yangu.
Mstari wa 35 na wa mwisho.
Ndio.
Maana yeye anionaye mimi
Maana yeye anayeniona mimi ameona uzima,
aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
naye atapata kibali kwa Bwana.
Amina.
Hebu mpe Yesu mikono yako. Utakavyolikimbilia, utakavyolikumbatia neno, utakavyolisogelea neno, ndivyo unavyosogelea kibali chako, ndivyo unavyosogelea uponyaji wako. Wiki nzima bila neno inamaanisha ni wiki nzima bila kibali. Unategemea nini? Wiki nzima bila neno inamaanisha ni wiki nzima bila uwepo wa Mungu. Unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi mzima umbali wako na neno, ndio maana umbali wako na kibali, umbali wako na baraka zako, umbali wako na amani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Malango ya neno ni Biblia yako. Malango ya neno ni kwenye ibada. Anasema subiri kila siku kwenye malango yangu. Hakikisha upo kwenye malango ya neno. Kama haulisomi, unalisikiliza, sijui unafanya nini na muda wako katika wiki nzima kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anionaye mimi atapata uzima, atapata kibali kwa Bwana, atabarikiwa, ataona amani, ataona furaha kwa Bwana. Sema amina, ubarikiwe. Pe Yesu tena mikono yako makofi. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Kila ninapopita kwenye changamoto niko pamoja na wewe.
Amen. Asante kwa kila namna, umekuwa baraka ya maisha yangu, umekuwa baraka ya neema yangu, umekuwa baraka ya mafanikio yangu, umekuwa baraka ya maendeleo yangu. Kwa damu yako Yesu na kwa uwezo wako Yesu, usimame kwenye maisha yangu, unibariki maisha yangu, uniongoze maisha yangu, unisimamie maisha yangu. Amen. Sema, e Bwana Yesu, kila changamoto ninazopitia hutaniacha, kila changamoto nilizokuwa nazo hutaniacha, niko pamoja na wewe. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Ninasema asante kwa ajili ya uwepo wako, umekuwa pamoja na sisi katika ibada ya leo. Naomba Mungu ufanye kitu, naomba Mungu utende juu ya watu wako kwa ajili ya neno hili siku ya leo, ukaonekanike, ukajidhihirishe, ukajitukuze kwa jina lako Yesu, amen. Jina la